Yo, so wagwan wagwan my good people, kama kawaida, kama dawa hapo, it's your boy Spatadante. Tena na tena tumerudi na Comrade Talk episode 5. So in case umemiss 1, 2, 3 na 4, rudi hapo nyuma utazipata. So hapa hivyo hadi kabla niendelee sana, mnacheki niko na wasee. Nataka mko mnawajua, au maybe wengine wenye hamjai wacheki kwa hii channel. Ni wasee wapya wapya wengine, wacha watuambie majina zao za TikTok hapo before tuingie kwa topic yetu ya leo, si ndio? Haya, tuanze hapa tukienda hivi then turudi.
Aye. Okay, my name is Shailene Nyarwai. TikTok handles pia Shailene Nyarwai, Instagram everywhere Shailene Nyarwai.
Oya oya, rada wadau. Naitwa Eriko. Siko TikTok lakini kwa IG underrated karaoke. Ah, wazi.
Wagwan wadau, mi ni MK Bazenga TikTok. Yeah.
Machampe pande hii.
Wagwan wadau, mi naitwa Mulifam, TikTok Mulifam, IG Mulifam, kila pahali manze.
Wagwan.
Oya, wagwan wadau, wagwan wadau. Bana ni Krusty hapa. Pale Gram utanipata Mjunior, TikTok pia utanipata Mjunior. Na tuko on. Manze mchekizo podcast. Tuko on.
Wazi wazi. So just in case wewe ndo the first ndo umekuja kuwatch hii video mara yako ya kwanza, jo, uguze hiyo kitu iko hapo chini, subscribe, na kama ndo umerudi, ai si hata utusaidie hapo kwa comment kuchangia topic yetu ya leo. So topic yetu ya leo tunasemaje? Do you encourage young couples ama mnazi discourage? So hapa kuna wasee wangu wenye watakuwa wanazi encourage na bado kuna wengine watakuwa wanazi discourage. So hapo kwa comment section mkuje mtuambie, jo, sisi kama mayouth, wewe una encourage hizo young couples ama unazi discourage kulingana na maybe experience ama na vile wewe ucheki, si ndio? So hapa nataka tuanze, tunaanza na nani? Nani anasikia kuchangia hii story yetu ya leo? Tuanze ama mimi nianze? Oh, mimi kimimi, mi naona naweza encourage young couples hapo. Juu nacheki sahi tuko hivi young, maybe sahi tuko hakuna mtu ako below 20 hapa, si ndio? Mimi naona sahi ukipata msee mnaweza anza na yeye na msiangalie material things, maybe mnaweza peleka na fiti. Unaona? Lakini sasa bado si mnajua pale kuna na machangamoto hapa kule. Juu hii generation bado si mnajua vile venye tu iko.
Ni mbaya manze kabisa.
Ni mbaya. Yes, so nataka mimi kimimi na encourage juu hapo tunachekia hadi kazi safi, kuna kama mamoromi ucheki hapo wanaitwa the Domies. Sijui kama mnawajua. Wanaitwa the Domies.
Mimi najua the Mziza
We, kuna hiyo Mziza. Ni mingi mafamilia. Kuna ingine wanajiita Foxy Family. Kuna Gaspi, si ndio? Haya, sasa ndo nataka tuingie kwa topic, hata Girl Child hapa atuambie yeye maoni yake ni gani.
Aya, mi kwangu I don't see encourage young marriages. Actually, kwanza ka sahi si ma comrades, it's a no-go zone for me. Kwanza kitu ya kwanza, kwetu sisi kama madem, mostly we are, sisi ndo tunakuwa na nini, what are they called?
Manini?
Sisi ndo tunakapitia huko nje. Kwanza mi nikipata ball, let's say,
Kuwa myoung.
yeah, no, hata si nikiwa miang. Kwanza, nikipata ball sahii na chali mwenye hatukuwa tunapendana. Unajua sahii mostly kama si ma comrades ni ma hit and run kwa madem. So when you say sijui tu na nini ya marriages hapana, it will never work for me. So kwangu it's a no.
It's a no. I pass the mic kwa boy child tusikie.
It's a no.
Champe, wewe unasemaje? Una encourage ama una discourage yani?
Oh, mimi ile kitu na discourage bana. Ai, mimi pesa zangu saa hii na hii miaka yangu. Hizi pesa ni zangu bana. Mimi stories za Pampers ama nini, ai hizo haziwezi. Haziwezi. Ai. Hiyo kitu unafaa ku discourage kabisa.
Na Champe hapa.
Aya, shika.
Mi na encourage juu ya kuna wasee huanzia chini, ukiangalia kaa the Mzizas. Umse penye alianza, usikie alianza nikawa alikuwa kaa watchman, sasa hizi unacheki ameshatoka block. Bado kuna yani inalingananga na bado kuna time, kuna kuwaga na time ya highs and lows. Bado kuna masaa mzee huteseka, lakini Ni poa, ni ladha safi bado, si ati nini.
Tukuje hapa kwa wakuu.
Wagwan, wagwan. So hiyo story ya young marriages iko fiti tu. Mimi naona iko fiti tu. Like ka unaona ina get wewe unaona uko ina place unaweza kuwa suitable kwa marriage, inakaa tu sexy. Anya nyinyi mnaichekiaje?
Unaichekiaje?
Mimi naicheki kwangu iko sexy juu lakini kuna some part ni noma juu juzi tumeona mwingine ameambiwa nitolee meno yangu. Hujacheki? Nirudishie meno ama hiyo ni noma. Ati nirudishie meno. Lakini as long as hizo unajua marriage ni hizo part zimegrow, so kaa ziko fiti, ziko ready ni capable of marriage, zo ziko tu sawa. Wacha tusikie baba Mdinyi anatuambia aje.
Bana, shukran manze, mi naweza sema manze, cheki strategy ni kitu muhimu juu mi naweza sema si mbaya. Unajua hizi vitu najipatanga zingine zinakonga mistake kama zinakonga msee amesema acha waanzishe. So huwezi laumu msee. Lakini mimi namwambia manze, maboys pale nje manze, strategy muhimu bana, strategy ni muhimu. Utaingia pale unatuma moshi mamoshi kila mahali.
Una retaliate.
Bana. Deadly. Ai, ifai kuwa hivyo.
So okay, kwa hao juu nacheki kuna watu wana oppose na wengine bado wanasema iko fit, si ndio? Like ni lini mtu anafikaga anasema saa hii kulingana na nyinyi ni lini sasa maisha itafika useme leo uamue saa mimi nimeamua kusettle, sijui leo ndo nimeamua kupata msupa, nataka familia. Ni itafika ni miaka gani hiyo ama itafika lini mtu aamue hivyo?
Si miaka manze. As long as kuna ganji, ganji muhimu. Ama unachekiaje mjunior? Ganji manze inaleta. Mi hata saa hii niangukie Kiroabe. Kiroabe naingia marriage mbio.
Tuzo.
Si tu so elfu tu so ama
Sasa Ruabi si ni 200, siongee kitu inaeleweka.
uko on.
Ruabi, ongea ngiri kama 200 hivi.
Tulie. Ngiri 200. Ngiri 200 sasa nanunua kandae. Sikeje iko kwa ndae tu.
So nikuulize, we kwako marriage ni all about do. Bila do huwezi oana.
Bila ganji huwezi oana. Sasa unaoana kudu?
Eh?
Bila ganji huwezi oana, unaoana mkafanya nini? Hawezi, hawezi.
Hapo acha tusikie point ya madam hapo, unasemaje? Ni point gani wewe utafika uamue sasa leo mimi nataka kuolewa ama kuanza familia yangu?
Okay, first of all, na si eti I'm looking down on the people wenye hawana pesa, lakini tuongee tu kweli na hii economy venye tuko, unaoa aje kama unaoa hata unaanza wapi?
Hauna
Nguvu inatoka wapi? Okay, kuna wenye wako nayo, lakini sasa unaona hata kitu ingine kama una doa hapo ndo watoto twingi hapo ndo unakuanga sasa, kama mtu kama mimi hapo ndo unapata demu kama mimi niko fertile, tunaingia kuingia. So kitu ya kwanza, afu tena mimi ni first born, siwezi hata siwezi, sina hiyo nguvu ya hapana, siwezi.
Aya tu acha tuulize Champe hapa. We Champe, ni lini unasikia wadi wewe unasema ni do ama ni lini utafika useme mimi sasa naweza anza familia?
Mimi nasema tu kama kawa pesa, karibisha hii hapa. Haya, pesa. Foreplay. Bana pale kwanza ile foreplay muhimu mtu wangu. Ile muhimu. Ile sasa kama elewi ile hapo napo ndoa tutakaribia. Pesa na foreplay mtu wangu. Yangu ni hiyo shika.
Ah, rudisha cut hiyo kitu. Cut hiyo kitu.
Haya, so nyote mmesema ganji ndo kila kitu, si ndio?
Ganji.
Ganji ndo kila kitu, si ndio? Ama ngoja tusikie.
Aha. Pia si kwa ganji. Okay. Niko peke yangu tu hapa kaa dem, lakini pia jogo manene mani.
Represent
Lakini lazima mali kuwe pia. Haina hawezi nini? Okay. Acha tu nitetee madi. Okay.
Pia unafaa kuleta kitu itani encourage kukaa kwa hiyo marriage. Pia pesa kwanza, lakini pia nini kuwe.
Mandazi. Unajua
Pea kwanza huyu Mike, huyu ako na point.
Unajua hizi vitu hazitakangi haraka, unaona? Bana, marriage si kitu unaingia na kichwa jo ati hii ni hivi kwani awe maybe.
miguu
Si kitu unaingia ati hivi bana. Ile stuff inadai manze ukuwe on manze. Kama mwanaume uko umejipanga fiti jo. Ukuwe tu na hata kama hustle ilipi jo zinajipa, lakini si unajua si zote, lakini side hustle muhimu jo.
ama mama.
Ai mamas medi wewe. Medi niongee.
Watu
Wewe tulia, mamas anafanya nini kwa nini? Tunaongelelea marriage, young marriage, unaleta mamas, medi.
oh, hizo tabia zangu mbaya.
Na kupiga kofi. Sasa niko nasema manze, strategy ni muhimu sana manze. Strategy ni muhimu. Lakini ganji lazima, na pia kifaa lazima ikue, si ati akuwe ng'ong'o ama kienyeji. Lazima kuwe na strategy bana, kifaa manze, kifaa bana.
Kuna ile phrase inasemanga ganji ndo inabonga. Kaa una ganji usibonge ufala. Ganji ndo inabonga man.
Sasa tuseme uko na hiyo ganji, si ndio? Uko na hiyo pesa, hiyo source ya hiyo income ushaoana juu ya ganji, si ndio? Umekuja hiyo pesa sasa, hiyo source hiyo income imepotea, imeenda na mlikuwa already mmeoa, si ndio? Sasa mta break hapa mtadu.
Ngoja mtabrekaje? Zi unacheki kama uko na unaona do manze, sijui kama mna get do si kila kitu. Unaona? Lakini lazima uko tu na do. Lakini kama yenyewe atakupa, kama mlianza mkiwa chini na mko huko juu akikuacha manze itakuwa blunder.
Dusa imekaa sasa imepotea.
Do imekaa imepotea. Zi kana kupenda hizi kuacha. Kana kupenda hizi kuacha.
Unaanza kunengua viuno wewe.
Awe medi. Medi.
Wewe unaonaje hiyo point? Ulikuwa na ganji umeingia kwa hiyo marriage, sasa uko huko, then sasa all of a sudden shit imehappen, umeanza kukuja chini.
Sasa ganji imeisha. Alafu hatuna income. Imeisha tu hivyo pap. Sasa si tunakuja unamchekiaje, ni aje ni aje Mnguna.
Buda nibonge facts hapa.
Unaambia Mnguna hii kitu acha tuipauzishe kidogo, tunatafuta ganji.
Unapozishaje mwandaa wewe?
So hebu tusikie
Kwani ni masomo?
Ama umtoe meno.
kwa huyu dem. Sasa uko na boy already saa hii, si ndio? Mlikuwa alikuwa na hizo do, si ndio? Ako tu fiti. Shit imekuja imehappen, ameenda down sasa, ama job imeenda, si ndio? Uta remain ama utadu?
It depends. Okay, ujue pesa inaweza kosekana lakini kuwe na njia ingine anaweza at least akuwe ako already na plan yenyewe. Okay, pesa imekosa, tutakaa ama and then pia unaoa msi akona vision ya yes, this happened, I have somewhere else naweza pata hiyo ganji. Juu sasa pesa imeisha, sawa, tutakula nini? Haina shida, mimi nitafanya kazi na okay.
Unaweza mrisha wewe kuwa na kazi.
Hapana, sisi wote si atu afu mimi nataka si mambo na kukuwa na kazi, nyi wote mna agree, nimeshikana hapa kiasi, pia wewe uko na hapa, tunasaidiana, si ya one way thing. Juu sasa hiyo ndo ina destroy like everything sahi. So nikaa tuko kwa this situationship, unajua mi sina, huyo ako nayo, kesho tuna si mambo ya sijui pesa inakosekana aje, inafika aje point, kwani yaani
Hafai kukosa.
ifai kukosa, mnafaa kuwa mnajua kuna kibarua unaweza kimbia mahali ama imeisha, kuna place unaweza pata. Tafuta pia mtu ako na vision ya ikikosa leo, kesho niko naye, si ile ya afu manzi unaweka tu Mungu first, haiwezi kosa.
Haya, pass the mic huko tusikie kwa point yako. Ndio imekaa imeisha sasa, si ndio? Ulikuwa au ulikuwa unasema kama point yako sasa, wao ndio walikuwa wanasema wao wanataka wako kwanza na ganji. So already uko nayo, umeingia pale, ndio imeisha.
Kitu ya kwanza usikii mi kaa do imeisha. Usikii sasa hapo hivyo relationship tutaifanya chwani chwani. Itakuwa ni chwani chwani si ati nini. Mi natoa nusu, wewe ukitoa nusu. Unaona hapo hivyo ama mmoja ana support. Unajua bado kuna kuwaga na kuna time utakuwa low na kuna time atakuwa high. Si ati tunaweza lala njaa akiwa na do. Hiyo nayo haiwezi.
Oh. Acha Hiyo point, kuna hiyo point huyu jamaa anasema lazima sasa ikuwe chwani chwani, si ndio? Kama wewe already uko na do, unaweza wamanziana do ama unataka manzi mwenye pia hiyo kazi yako wakati imekama imeisha, tuseme ulikuwa umepeleka watoi international school, mtu pia ataweza kuwaendeleza wakati wewe maybe uko chini hadi urecover, ama unataka mtu ni wewe tu, ni wewe bazenga tu, unaweza empower girl child in short.
Kitu ya kwanza, siku hizi mani hii economy iko mbaya. So unatafuta Mungu nako na do. Si sawa?
Okay.
Si ndio tunatafuta Mungu nako na ganji. Unatafuta Mungu na hana ganji kwa nini? Mapenzi iwezi peke yake. Haiwezi manze, haiwezi. Hiyo ni bad. So tafuta Mungu nako na do wakati sasa wewe uko chini, si anacheza kiyeye. Sawa, wakati yako chini, sasa unaingilia, lakini hupaswi kusahau responsibilities zako ka mwanaume, unacheki? Unacheki hata ka ni nusu nusu, mwanaume ndo ana play ile role kubwa. Cause hata sisi unajua tunaambia tunaonanga na facts. Juu mimi mzae wangu ndo hucheza ile big role. Sasa unacheki. So si umedi, si ukweli ama wewe unasema nini? Huyu anataka Mungu na atakuwa na nini ganji.
IZ.
Mpae mic aseme.
Hebu sema unataka.
Lazima kuwe na doa kikamo. Unacheki siku hizi by the way, wanaume wanataka like mdem amejiestablish kiasi jo, si ati wewe ndo una provide kila kitu. Yes, itakuwa nusu kwa nusu, lakini pia na do ya kwake. Pia mimi niko na do ya kwangu, unajua kikam vitu zitakuwa rahisi. Lakini asikuje hivi ati ai, kwani hapa ni kwa mama mboga ati anakuja kukopa ni Shori wa magreens.
Shori wa magreens.
Aniulize, eh? Wewe sasa kama sababu ukuwa na ganji, si ndio? Boy amekama amekufikia, si ndio? Unajua sio sawa amesema unataka mtu ako at least, si ndio? Kijana vile amekama amepata, amekuja sasa ameingia pale, amepata sasa wewe hadi ndo donga kumuliko. Wewe kama wewe unaweza kaa na mtu uko unapata income mingi kumuliko. Like wewe ndo uko na dogo. Mna get your point? Unaweza kaa na manzi yako na dogo kuliko.
Mi as long as ananieka fiti manze.
Yeah.
Buda. Si ndio kwani?
Hebu tusikie point ya dem ama yeye ama mademu huwa anaweza kaa na boy yako down yeye akuwa anapata, lakini tuseme anapata 50K unaingisha 200.
Ah, okay. Okay, hiyo ni ngumu.
Eh?
Lakini si ngumu. Okay. Kwangu mimi, okay, tuko na watoi ama hatuna?
Mlikuwa wako.
Ama mko tu kwa relationship ya boyfriend?
Wako.
Ama mko tu kwa eh?
Wako.
Okay. Sasa hiyo inakuanga tricky sana juu.
Mkianzana, yeye ona wakianzana haikuwa tuseme wakianzana boy ndiye alikuwa juu. Amekaa sasa huyu ameangukia mboka, amepita.
Tulia. Juu kiaje.
Azim do saa tuseme alikuwa maybe anapata 30K, alikuwa anapata 30K.
Anaingiza 200, unaingiza 200.
Alikuwa dem tu hiyo mkianzana
Tuanze, kwani unasema income unaingisha?
na
Why would you discuss the income? Firstly, okay, ni kwa marriage.
Sasa mko kwa mali.
Aya.
Mkianzana wewe hukuwa na do sana, unaona? Lakini hapo katikati imekaa modo umeangukia madeals, sasa wewe ndio unaingisha kumliko. Unaweza endelea kukaa hapo ama utamshow hiyo respect bado.
Naweza. Naweza, si eti respect itakuwa.
Kwa madem
Obvious respect itakuwa. Kama mapenzi, hapana, si mambo na chocha. Respect inaweza kuwa, though itakuwa, ita depend pia kwa chali. Ujue mostly atakuja aone, huyu anaingiza hivi kidogo kidogo anapata nini uko nje. So hapo ndo ina niningi. Hapo ndo arguments nini nini huanza.
nani? Ongea.
Wewe umecheki relationship yenye mgaldem ako na do kuliko bochal. Buda unaambiwa kule useti ku unatingiza kiuno daily.
Hiyo ni kuwekwa hiyo.
Si ndio buda?
Hiyo ni kuwekwa.
Kwani unaweza mwambia akiwa na ganji? Anakuambia babe, leo nataka utingize kiuno. Unaona pale wewe uko zile tu mashakira tu.
Ni hivi tu.
Ile mbaya by the way, ni noma sana. By the way, juu huwezi ambia. Unajua hao madem ni viumbe vya ajabu. Vya ajabu sana.
So lazima ung'ang'ane umpite.
Haezi kuwa na ganji kukuliko my brother. Atakuwa anaambia watoto mtoto mjinga kama babako. Hiyo ni mbaya manze. Hiyo ni mbaya. Mbona unakuta Kibare.
Bare tu.
Hebu tusikie kutoka hii pande ingine kwa hawa mayouth man wanasemaje?
Usemaje?
Wewe unasemaje kuhusu hiyo point dem akiwa na dogo kuliko?
Mi dem akiona do kuniliko hiyo haiwezi. Lazima atakucheat, si ati nini.
Atakucheat na kina nani? Maybe your mama.
Sina mabeshte wako ama beshte wako.
Mabesti wako mko ligi moja.
Hata kama mko ligi z kuna hamwezi kuwa mabeshte ligi moja, kuna wase huku wadonga, si ati nini. Demo lazima atakucheat, si ati nini. As obvious haizi kurespect juu yeye ndo ana offer more kwa table, yeye ndo analeta mingi kwa table, unaona? We hiyo haiwezi, mi siwezi nayo, si ati nini.
Swali lingine niulize, does age really matters in a relationship? Unaweza wademu na
Ngoja, ngoja. Age is just a number. Age is just a number. Manze, bora mnapendana. Ai.
Wewe upate mtu amekuachana miaka 10 manzi na mnapendana.
Ai, age just we maybe age is just a number. Hata upate mtu wako nice. Si ndio? Bora inajipa, bora shughuli unapiga fiti iko sawa.
Amewekwa.
We umbwa nani ameniweka? Lakini age is just a number.
Sawa, unasemaje?
Mimi hata age is just a number manze. Ujaona Betty Kyallo ameacha chali yake na miaka 26.
Eh?
Buda alafu ni namba tu, ni namba, ni namba.
Namba, acha tusikie kutoka kwa Garden. Wewe unaweza date chali mdogo kukuliko?
Obvious. Ujue shida ni unaweza date msee ni mzee, let's say, okay, si mzee, ako older than you lakini ana
Ana
pia kuna mwenye ni young and responsible. So age does not matter as long as first of all ako na akili tena ako na vision.
No.
So yeah, me.
Basi the mic tusikie kwa Chambi. Chambi ongea kuhusu hiyo point tusikie.
Oh, hiyo point. Akaribisha hii hapa. Hiyo point. Age ni namba tu. Eh.
Wewe kwa hivyo hata ukipata na mtu
Hata akuwe ameniacha na miaka ngapi, ule napita na yeye. Eh, ni namba tu. Ni namba. Ni namba.
namba, wewe Chambi unasemaje?
Aya, mi kwangu ama dem mwenye huko wabigi ndo wanakuwaga watamu usikii. Wallahi tena angalia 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 Diana B na Bahati. Huyo kweli anakuwaga aje? Ni keki ama mimi ndo naonanga? Mademu mabigi ndo huko watamu, si ati nini. Mimi nachagua tu dem bigi.
So wadau hapa wamekuja wakasema age is just a number. So maybe hapa kwa mtu mwenye anatuwatch banze, hata acha ni comment hapo mtuambie hii conversation inaendeleaje ama nyinyi mnaonaje? Tuingilie sasa kitu kingine tutasemaje? Sasa hivi vile unapata kama vile unapata sasa hivi violence kwa among us hawa bado sisi ma youth, ndio? Huu ukijamishwa na dem unaweza fika point ya kumpiga ama eh?
Pea kijana mic. Pea kijana mic aongee. Pea kijana mic aongee, ongea.
Ile
Ni mabare tu.
Medi. Tulieni niongee, Medi niongee. Ile tangwa mabare tu. So inalingana manzi sasa amedu nini?
Ni mabare tu.
Hata amefanya kitu yoyote mbaya, wewe mbaya, kitu mbaya imekuudhi kabisa, unaweza fika point ya kupiga manzi.
Mbaya tu. Ujeona wale mamanzi amefanya kitu mbaya alafu ako zile za nipige, nipige. Mungunali anakuja anakushikisha hadi heda hivi.
Mgeusi.
Oh, mngeus. Oh, Mungunali mbaya. Okay. Mngeus. Hey man, una retaliate kidogo, unamkanya kidogo, usifanye hivyo tena.
Yaani unamrudisha kwa laini.
Unamrudisha kwa line.
Unamrudisha tu kwa line kidogo tu, una tame.
Wacha tusikie kwa garden hapa wewe ushai experience mamanzi wamepigwa maybe na boy wao ama ukajipata in such a scenario, unaweza duaje?
Hey, bro.
Ama wewe umekosea boy wako na unaona hadi umemkosea kabisa, una encourage kurudisha kwa line na mabare au unataka eh?
Wait tuanze. By the way, I'm single, guys. I'm single. Amnitaki bala.
Ama wewe ndio unawapiganga?
I'm single bala.
Ama wewe ndio unawapiga?
Hey, lakini hapo sasa kwa vita. I mean kwa vita hapana. When it comes to fighting hapana. I mean siwezi date mtu wa
Au encourage.
It's not fighting. Anakutame, anakuguza kidogo.
Hakuna mambo na kutame. Niambie nimefanya vibaya. Kama si nini mnaachana tu.
Hebu kidogo nikwambie. So unatoka mwanyo huko anataka kuambia umefanya vibaya. Okay, for example you have been outside the relationship, una get. So alafu unataka kuja kuambia babe you did bad, unapaswa kufanya hivi. Tuna retaliate na mabare.
Awe maybe.
Si mingi, unajua the thing is made, wacha niongee.
Mpea jibu sasa.
The thing is ile mbaya ni ukipiga dem alafu uendelee kupiga. You know that that's very, hiyo ni violence.
Hiyo sasa ni hiyo ni itangu hivyo inaitangwa gender based violence.
Yeah, buda Kiingereza wewe uko on.
Huko illiterate. Uko illiterate wewe.
Ambia boys atulie. So kutem kubadilisha tabia ni ile ya slap moja pa, usirudi hivyo babe. Utaendelea, hiyo ndo kutem. Sasa ile nyingine ya kupiga, hiyo ni violence. Hiyo ndo mbaya. So lazima washike, unajua washikangi hizi vitu, hizi settings kwa inakuwa ngumu kidogo kidogo tu.
Tabonge hapo, tuambie.
Ah ah. Hivyo ndo nini huanza.
Hivyo ndo inaanzaga.
Eh, hivyo ndo huanza. Hiyo mambo na kuteam mimi I don't agree. Like the moment umenislap mara ya kwanza na ati the next time, let's ujue temptations zikuwa, but then mtu atakangi kucheat, lakini si cheatingi guys, I'm still single. I'm single guys. So me I don't encourage. I don't encourage hiyo unasema kuteam. Hakuna kitu kaa hiyo. Hivyo ndo huanza. Yeah. Juu the next time I do something like that itakuwa sasa umesema ni one slap, next time itakuwa slap. Na hiyo ndo inakujanga ina encourage the gender based violence kama venye mnasema. So kwangu I will never date someone who will even lay a hand on me.
Pass the mic to Simba.
Oh, hiyo wanafaa kufanyiwa hivyo. Wanafaa hiyo bari. Wanafaa kutemiwa. Unajua hao watu maneno itamwambia nini? Ati usirudie. Hawezi, atarudia. Ndo hiyo. Kidogo tu.
Na wewe champe anasema.
Wewe unasema aje? Huyu hana say.
Haya. Rudi sasa kwa nini? Okay, wasee wako hapo tumeongea story mingi na sasa hizi mnajua majenzi mnasema sasa nasikia ni youth for youth. Kijana alinde kijana mwenzake. Mbona unakatana na hiyo maneno?
Kijana alinde kijana mwenzake.
Unajua huyu boys akili yake inakuwa chafu. Hebu sema sasa unasema aje?
Hiyo ni mzuri. Kijana alinde, youth for youth. Manze, it's inakwanga, but then inakwanga it's guys, it's bros over hoes. Sijui kama mnaniget. It's bros over hoes. Like acha niwaelezee.
Lakini
Maybe it's bros over hoes. Yaani ndakuja nikusaidie lakini mtoko venye sasa mimi ndakusaidia si venye mtoko atakusaidia. Mama venye mama wako atakusaidia, wewe ndo naambia. Venye mama wako atakusaidia. So unaona? So mimi Kenya nasemanga ni unafaa kuchoose bros over hoes.
Na wewe champe unasemaje?
Like unajua the bad thing ni mtu ashikanishi.
Kwa nini unastama?
You know, mademu wote si hoes manze. Usikue hivyo.
Sijamaanisha hivyo. Ni wewe hujaget your statement.
Usikue hivyo. No, umeweka vibaya. Usiku apologize ndio. Venye mama manze yangu anaweza nifanyia, huwezi nifanyia. Unanisetia, huwezi nisetia. Wewe tulia, huwezi nisetia wewe, wewe acha wewe. So okay, bro code lazima youth for youth, but hiyo ya bros over hoes labda wale majamaa mko na relationship, wale majamaa tu wa kutuna tu mtuno, ile tu wa kumedi tu, hao ndo wanaweza sema hivyo. Lakini wenye sasa wamejump ile sekta ingine, mnguna muhimu manze, mnguna ni muhimu.
Sasa niulize huyu dem swali lingine, si ndio? Unacheki kama vile tuko hapa, maboys ni wengi, si ndio? Mbona huwezi pata mamanzi pamoja wakiwa wengi? Lazima mkuwe na kavurugu. Kwa nini? Na mkikuwa close sana mamanzi kwa manzi mnasikia hao ni masintu ama ni aje? Mbona madem hamwezi kuwa karibu hivi kama vile sisi tuko?
Eh.
Jibu hiyo.
Usetiana.
Hapa kuna kichwa hatuna. Hebu niongee kidogo. Hapa kuna kichwa hatuna. Manze sijui hamja consider inaitangwa aje? Kuna venye inaitangwa hamja consider hiyo gender unacheki. Hapa tuko maboy karibu watano na mdemu ni mmoja ba. Next time manze director pale. Director manze consider gender.
Haya, tuambie by the hiyo point.
We, hiyo ni That's a good question, but at the same time it's a difficult one to answer. Juu pia mimi sina jibu guys, sina jibu.
Huna jibu.
Haikuangi tu, sisi madem, you'll find most of the time. Manze, acha tu nisiongelelee hiyo sahi, lakini
Pia
Ah, swali ilikuwa gani tena?
ilikuwa mbona mamanzi hamkuwagi na umoja? Mbona lazima mkuwe ama mkiungana lazima kuwe na mmoja tu anawasambaratanisha, ni kufanyaje hiyo kuwatoanisha?
I guess ni juu sisi mostly tunaingianga na emotions hapo. So utapata arguments kidogo vita, arguments kidogo mshaanza kuchambuana hapo, siri zishaanza kunini. So vitu ni vingi tu, ni venye tu siwezi zichambua sahi.
Ah, hiyo ilikuwa tu swali yako. Sasa kuna kitu kingine nataka kuongeza before tukafunge? Nani anataka kuongeza kitu? Kuna kitu nataka kuongeza? Gotea hata mafans wako. Ambia watu wako kitu bana.
Hey, hey.
Ama mtu wako.
Ambia hadi mtu wako ni nini?
Wagwan wadau, wagwan watu wangu, wagwan mtu wangu.
Kama una mtu wagwan.
Unajua mtu wangu ni wengi manze.
Ambia na kuoji.
Buda, unajua nakucheki.
Choma usibant.
Usichome mzee. Unajua ile mali ni.
Mimi ama una kitu? Nani ako na kitu?